Turudi pale kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Nilisema pia leo sina muda, sitaki nizungumze sana. Kwa haraka haraka, kama itakuwa una peni, she peni, sijazungumzia penseli ili baadaye tukafuta, nazungumzia peni. Kama utakuwa una peni, lakini pia kama itakuwa unatumia pengine simu na una uwezo mzuri wa kuweza kuandika kitu, alafu shekhe ukaweka kwenye sehemu ya kuhifadhia, unaweza ukafanya hivyo. Bwana, kuna mwamba ndugu yake na Clatous Chota Chama. Naomba nifahamike vizuri, kuna mwamba ndugu yake na Clatous Chota Chama. Nikisema ndugu yake sina maana kwamba wamezaliwa tumbo moja au baba mkubwa kwa baba mdogo. Yani huyu mwamba ni mzaliwa wa Zambia kwa kina Clatous Chota Chama, na ndio maana nasema kuna mwamba ana sifa nyingi. Sijajua nimpe sifa gani, sijui niseme winga au nimwite nani, maana yake huyu mwamba ni kiraka. Lakini kuna mwamba ndugu yake na Clatous Chota Chama. Huyu mwamba ni raia wa Zambia shekhe, alikuwa anakipiga katika timu moja inaitwa Power Dynamos pale katika taifa lile. Lakini huyu mwamba umri wake ni miaka 22. Tafsiri yake ni kijana mdogo sana bado, kwa mujibu wa taarifa ambayo mimi niko nayo. Nilikuwa najaribu kumfuatilia huyu mwamba na timu yake ya Power Dynamo, nikabaini kwamba mwamba bado ana mkataba. Yaani ilikuwa mwamba bado ana mkataba ambao utakwenda kumweka ndani ya timu hiyo mpaka 2025. Sikiliza vizuri, huyu mwamba ambaye ni raia wa Zambia na timu ya Power Dynamo, huyu mwamba bado alikuwa na mkataba. Nilikuwa najaribu kuuchungulia mkataba ule, nikabaini kwamba unamweka mwamba klabuni hapo mpaka mwaka 2025. Umri wa huyu mwamba kwenye cheti cha kuzaliwa ana umri wa miaka 22. Lakini nataka niwakumbushe katika msimu uliopita, kwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia nyota huyo na timu yake ya Power Dynamo, mwamba alifunga idadi ya magoli 11. Lakini kama hiyo haitoshi, mwamba akaasisti mara 10, yani akatoa pasi za mwisho zile shekhe zilizozaa magoli 10. Ukichukua 11 ukachukua na assist 10, tafsiri yake amehusika kwenye magoli 21 katika michuano hiyo. Mwamba amehusika kwenye magoli 21 akiingia kambani yeye mwenyewe mara 11, halafu akiasisti mara 10. Lakini huyu mwamba, moja kati ya sifa ambazo yuko nazo, huyu mwamba ana uwezo mzuri wa kucheza nambari 10. Lakini nikabaini huyu mwamba ana uwezo mzuri shekhe, manake anaweza akacheza winga yoyote. Ukimwambia piga kushoto 11 sawa, ukimwambia bwana wewe nenda kule namba 7 sawa. Nilikuwa najaribu kumfuatilia pia kwa baadhi ya michezo akijaribu kucheza kama namba 9, ingawa anaonekana kwenye namba 9 sijavutiwa naye sana, lakini 11, 7 na 10 huyu mwamba anaonekana ana uwezo mzuri sana. Baada ya mbwembwe zote hizo, jina la huyu mwamba linaitwa Joshua Mutale kutokea katika taifa la Zambia. Hapa nataka nirejee jina la huyu mwamba, anaitwa Joshua Mutale kutokea katika taifa la Zambia, na umri wake ni miaka 22, pamoja na sifa nyingi ambazo nimekupa za huyu mwamba. Moja kati ya sifa kubwa ya huyu mwamba, shekhe anajua mpira mpaka kero, kwa mujibu wa taarifa. Bwana, taarifa za awali ambazo mimi niko nazo, watu wamemnunua yeye, akanunuliwa na mkataba wake. Yaani alikuwa na mkataba mpaka 2025. Sasa kwa mujibu wa taarifa za awali ambazo mimi niko nazo, manake tunamtaka na nini, haiwezekani, huyu mwamba ana mkataba, mkataba gani? Ana mkataba ona mpaka 2025. Taarifa za awali zinasema shekhe, fedha ikatolewa, akaambiwa wala so shida, tunamtaka yeye alafu tunautaka na mkataba wake. Kwa taarifa za awali zinasema kwamba mwamba amechukuliwa yeye pamoja na mkataba wake. Kama itakuwa ni mshabiki wa Simba, kama itakuwa ni mwanachama wa Simba, kama itakuwa ni mpenzi wa Simba na unanifuatilia kwenye majira haya, tafadhali nenda kaandike tu pembeni nambari 1, halafu andika Joshua Mutale. Nini kinafuata? Tumwombe Mungu atupe uhai na majaliwa, lakini weka mata tu, alafu hifadhi au mengine niachie mimi. Nimejaribu tu kukupa baadhi ya sifa za huyu mwamba, lakini nimekudokeza tu kwamba bwana, kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo, yule kachero ambaye ametumwa kule Zambia kamnunua yeye, halafu kaununua na mkataba wake. Yani kaondoka na vitu viwili, kataka kuondoka na mchezaji halafu kataka kuondoka na mkataba wake. Shekhe, watu wameamua. Anaitwa Joshua Mutale, kaandike nambari 1, Joshua Mutale. Kuna nini? Nazungumza na mshabiki wa Simba. Yaliyosalia shekhe, we niachie mie mwenyewe, nitarudi tena zaidi na mashabiki wa timu ya Yanga. Yani kama itakuwa we ni mwananchi, itakuwa unaipenda Yanga, ndugu yangu Pucha Pucha, ambaye sina shaka muda kama huu huwa tuko pamoja bwana. Kwa mujibu wa taarifa ambayo mimi niko nayo, najaribu kukudokeza kwa sababu hili pia nimedokezwa pale Yanga Africa, mtu anaitwa Zawadi Mauya. Twende taratibu. Pale Yanga Africa pana mtu anaitwa Zawadi Mauya, kwa mujibu wa taarifa ambazo ni Zawadi Mauya shekhe wa Yanga, kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo, nimedokezwa tu kwamba kwa 90% panapo na majaliwa ya kwake Allah kuelekea msimu ujao, Allah atakaporidhia shekhe, kwa 90% ya mia namwachia mwenyewe Allah, Zawadi Mauya hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea kwenye msimu ujao. Naomba nisije nikaeleweka vibaya, sikusema dildani, nimesema kwa 90% mpaka sasa, kwa taarifa ambayo mimi niko nayo, huenda mwamba huyu Zawadi Mauya asiwe sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao. Yaani ni miongoni mwa wachezaji ambao nimedokezwa kwamba huenda amewekwa katika orodha ya thank you pale Jangwani Allah atakaporidhi. Kwa haraka haraka pia nikukumbushe kwamba kuelekea kwenye siku ya kesho pale majira ya saa 10 itakwenda kuangalia burudani. Tabora United watakuwa katika ardhi ya nyumbani, watakwenda kukipiga dhidi ya Biashara katika mchezo wa marejeano kwenye hatua ya playoff kuwania kwenda kule ligi kuu ya Tanzania bara, yani NBC Premier League, yani Tabora ili aweze kubakia au arejee ama Biashara aweze kupanda. Mchezo wa kwanza kama anakwenda sawa, Tabora alilala pia kwa idadi ya goli 1-0 akiwa katika ardhi ya ugenini. Kesho Tabora atakuwa katika ardhi ya nyumbani. Huyu hapa afisa habari kwa upande wa Tabora, Christina Mwagala, wakati akizungumza kuelekea pambano hilo.
Nitoe taarifa kwamba kesho kikosi cha Nyuki wa Tabora kitashuka katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi kwenye mchezo wa dakika 90 za mwisho ambazo Tabora United tukimkaribisha Biashara ya kule Musoma mkoani Mara, mchezo ambao utapigwa saa 10 kamili jioni. Kimsingi kwa upande wa maandalizi yamekamilika kwa 100% na hivyo vijana wetu wana hari, wana moral na hari ya nguvu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipambania nembo ya Tabora United, tunakwenda kuupambania mkoa wetu wa Tabora kuweza kusalia kwenye ramani ya ligi kuu. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu mchezo upo ndani ya uwezo wetu, na ukiangalia kwamba kitaswira halisi mechi ya kesho inajieleza kwa maana kwamba ni mechi muhimu kwa timu zote mbili. Biashara wanahitaji kubaki ligi kuu, lakini pia Tabora United tunahitaji kuendelea kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kuona sio chepesi, ni kitu kizito, ni kitu kikubwa na kimejaa hamasa, kimejaa hari, kimejaa moral ya kila sehemu kwa pande zote mbili ambazo zinahitaji kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo wito wangu kwa mashabiki wa Tabora United kwamba tuna dakika 90 tu ambazo zimesalia za kwenda kufanya maamuzi, na wenye kufanya maamuzi ni sisi wanatabora wenyewe. Nafikiri nikisema kufanya maamuzi tunajua nini ambacho tunamaanisha. Tunamaanisha kwamba watu waje uwanjani kwa wingi kwa ajili ya kuisapoti timu. Narudia, tuna dakika 90 tu kwenye mchezo wetu wa kesho. Hatutokuwa na dakika 90 nyingine zaidi ya kesho.
Haya bwana, hawatakuwa na dakika 90 nyingine zaidi ya kesho, panapo na majaliwa ya kwake Allah, kati ya Tabora dhidi ya Biashara.